Akawa na mamlaka juu ya bosi wake.
Ndio mama huyu, ule baba alikuja mahali hapa akaombea, alikuwa anataka kujinyonga, ndo mama yake.
Okay, huyu ndiye mama mzazi.
Ndio mtumishi wa Mungu.
Eti hii ni kawaida, yani msichana wa kazi akatamka juu ya mama huyu kwamba hataona, sijui atakuwa na nini hata
Mpaka sasa hivi sioni vizuri mchungaji.
Baada ya kutamka ilikaa muda gani hiyo hali ikatokea?
Ilikaa kama wiki mbili mchungaji, naye akaenda.
Wiki mbili tu.
Naye akaenda akakimbia.
Akakimbia.
Ndio.
Baada ya kutamka tu hivyo.
Ndio.
Alisemaje?
Hii miguu
Alisema
Alisema kwamba huwezi kutembea wala huwezi kulala na mgongo wala huwezi kutembea kwa miguu na kuuma mno. Na tumbo kila mahali pananiuma.
Alisema hutaweza kutembea.
Ndio.
Wala hutaweza kuona.
Ndio mchungaji.
Kwa baada ya kama wiki moja mbili ukaanza
Tukaanza kunipata hivyo mchungaji.
Vile vile alivyosema.
Ndio.
Wewe unaona ni kawaida au yani ilikuwa tu ni kawaida au ni utani alifanya?
Sio utani mchungaji.
Sio utani.
Mwanzo tulikuwa tumekosana naye. Nikamwambia watoto wangu sitaki mtoto wa kazi. Akasikia. Sasa akasema nitamwashia bibi nini, ngoja nimwashie madawa kwa sababu kwao kuna uganga. Huko kwao.
Kwa akatumia jeuri ya uganga.
Ndio alifanya hivi. Sababu ananiambia mwanzo bibi yangu ni mganga ndio nakaa huko. Kwa nami nikasema vile vitu ni kweli.
Ona jeuri ya wachawi. Liwaambia wewe kama unaye Yesu hauonyeshi, haumdhihirishi, wao wanakudhihirishia. Jeuri mbaya sana. Unasemaje apostle?
Nilichojaribu kukiona hapa. Unajua saa nyingine usitafute uchokozi kama huna nguvu. Yaani Usimchokoze mtu kama huna nguvu ya kupigana naye.
Usitafute nini? Hata kama ni mdogo hivi.
Hata kama ni mdogo, huna nguvu.
Kama huna nini?
Huna nguvu ya kupigana naye.
Lakini kama una nguvu,
Kama una nguvu basi wewe pandisha zote. Sasa unajua chanzo ni kwamba waligombana. Katika kugombana pale ndio akatumia advantage kuona mama hana nguvu za kiroho. Anyway, amekuja madhabahuni, basi Mungu wa madhabahu amfungue sasa hivi.
Amen.
Hilo ndio kubwa.
Amen. Unajua ninachokiona hapo kwamba hata kama huyo mtoto yeye mamlaka yake ni ya chini, Yani ni mfanyakazi, ni mamlaka yake ni imekuwa kuwaje mpaka hiyo nguvu ya hiyo mamlaka impate bosi wake?
Simama. Ni ya chini.
Maana huyu kimsingi ni bosi, ni mkubwa, na sio tu bosi basi, ni zaidi hata ya mama yake mzazi.
Yeah.
Tuko pamoja. Okay, mwangapo anasema afunguliwe saa hii sekunde chache.
Ameelekezwa na binti yake kutoka Mwanza, anasema pia ulishawahi kuomba naye huko Mwanza.
Yuko wapi?
Kutoka Mwanza, makao makuu.
Ndiye aliyemwelekeza hapa.
Ndiyo mtumishi wa Mungu.
Sawa.
Kwa hapa uoni kabisa.
Uoni mchungaji, naona kama giza giza
Kwa hapa unioni, yani hapa uoni chochote.
Ndio mchungaji.
Au unaona maruweruwe tu.
Naona maruweruwe tu kama mvua inapoleta mawingu.
Kama mvua mvua, yani anaona watu kama miti.
Ndio.
Mawingu wingu tu.
Mawingu wingu tu.
Unataka uone kabisa kama mwanzo.
Ndio baba.
Kabisa kabisa.
Ndio baba.
Sema Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Naomba unifungue.
Naomba unifungue.
Kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Ninaomba unirehemu.
Naomba Unirehemu.
Unifungue.
Unifungue.
Uchawi wote uliotumwa juu yangu urudi ulikotoka.
Uchawi wote uliotumwa juu yangu Urudi ulikotoka.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Kwa jina la Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kwa
Kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Huo uchawi ufe. Come out in Jesus name. Haya haraka, toa nje. Toa uchawi. Kwa Yesu Kristo. Tunafungua hilo giza, tunaondoa hilo giza.
Amen.
Lirudi kule ilikotoka.
Amen.
Hiyo nyumba ya kichawi, hiyo nyumba ya kiganga, hayo matamko ya kichawi yarudi yalikotoka.
By fire.
Sema rudi.
Rudi.
Tunamfungua kwa damu ya Yesu.
Amen.
Tunamfungua mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu.
Amen.
Amen. Asimama juu, akajaribisha, akaanze kuangalia, aanze kuangalia.
Anaona.
Kila kitu kinakaa sawa. Mpe Yesu makofi mengi.
Fungua macho bibi, fungua macho.
Ongeza makofi.
Fungua macho niangalie. Fungua tena macho.
Ongeza makofi. Bado ongeza makofi, chochea upako. Tena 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 ongeza. Bado lipuka zaidi.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Amen. Too much power.
Sema amen.
Amen.
Sema tayari.
Tayari imekuwa.
Nani ana shida ya koo? Yaani kama vidonda, matatizo ya koo. Tunayeyusha hayo hivyo vidonda vyote.
Vikauke. Kuna mengine ni mapepo. Kwa jina la Yesu Kristo. Out in Jesus name. Toa hizo takataka. Tunahamisha hivyo vidonda visivyopona vitoke kwenye koo. Msaidie huyo. Jesus name. Jesus name. Come out. Haya, toka kwenye koo lake kwa jina la Yesu Kristo. Baba, tunamfungulia. Sogea kidogo. Karabahata. Tunafuta hayo mateso. Waende wakajaribu, wakaangalie. Hamna kitu tena, imeisha.
Mtumishi wa Mungu, haya ni maajabu.
Ehe.
Baada ya maombi mafupi tu, bibi huyu alikuwa haoni vizuri. Anasema sasa hivi, anasema anamuona Pastor Barnabas anavyosema yeye. Haya ni maajabu.
Unaniona
Nakuona mchungaji.
sasa hivi?
Sio kwa Mwanza tulikuwa kumaliza na wewe.
Kwao ni tangu Mwanza ulivyokuwa kule nyuma ukaniona.
Tangu Mwanza nakujua. Nakuona ndio mchungaji.
Kwa hiyo unaniona kabisa hapa.
Nikasema nikamwambia na mama nataka msalimie wewe mchungaji ni huyu.
Kwa wakati nakuombea hapa ulikuwa hujui ni nani?
Ndio nakujua ni wewe.
Mtu ulikuwa hujui kabisa, yani unioni.
Alikaa pale nyuma akawa haoni, anasikia sauti, ananiambia hii sauti ni ya Pastor Barnabas.
Nataka nisiende nyumbani bila kumshika mkono anione. Nilikuwa nasali naye kumaliza.
Jamani. Kwa ukasema nataka nimuone, yani sitaki kwenda nyumbani mpaka nimuone. Nasikia sauti lakini simuoni.
Ndio.
Sasa hivi unaniona kabisa clear.
Nakuona mchungaji.
Power!
Panda hapa juu, panda juu. Maajabu haya, maajabu, maajabu makubwa sana. Unaona kawaida. Jamani, alikuwa anasikia tu sauti.
Nisikia tu wakati nimeingia hapa nikamwambia nesi nimemwona Barnaba mchungaji wa Mwanza. Nilikuwa nasali kwenye kanisa lake.
Hey, tangu Mwanza.
Nikamwambia tu nisiende bila kumuona nimsalimie.
Tangu, hebu angalia ni miaka mingi jina lilishabadilishwa. Huyo Barnaba anaitwa Ushindi.
Nimesikia sauti yako tu mchungaji.
Unanikumbuka.
Kumbuka sana. Simu zimtoa mama yake mama Rebeka.
Kwa hiyo mama yake na Rebeka. Watu ni watu wa kihistoria, ni malimbuko.
Amen.
Kwa adui ameondoka. Sasa hivi una pointi kwa kwamba unaniona sasa hivi kabisa.
Nakuona mchungaji.
Hapa nime
Sio sasa umeonyesha kidole.
Power!
ai!
Jesus, Jesus. Yeah.
Hakika wewe. Hiyo ki yako hiyo.
Jesus.
Hey, sema amina.
Yeah. Amina.
Hakika wewe ni Mungu
Ni wewe.
utendaye.
Maajabu. Ni wewe.
Makofi.
Hakika ni Mungu. Ni wewe.
Utendaye miujiza.
Ni wewe.
Hakika wewe ni Mungu
Ni wewe.
utendaye maajabu.
Ni wewe.
Hakika wewe ni Mungu
Ni wewe.
utendaye maajabu.
Ni wewe.
Hey! Hakika wewe ni Mungu
Ni wewe.
utendaye miujiza.
Ni wewe.
Hakika wewe ni Mungu
Ni wewe.
utendaye maajabu. Ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, hey! Ni wewe, ni wewe, ni wewe. Ha! Vigelegele. Ha, ha. Haleluya. Baba, tunatangaza hayo mateso hayatarudi tena kuanzia leo.
Mwana wa nabii, mwana wa nabii. Tena.
Amen.
Mwana wa nabii, mwana wa nabii.
Tayari Bwana kubariki.
Miujiza inaendelea kutokea. Dada huyu alikuwa anaumwa koo kwa muda wa wiki nzima, na hata alipokuwa katikati ya ibada alikuwa na maumivu makali, lakini baada ya maombi mafupi amepona kabisa.
Sasa hivi huyo, tueleze ulikuwa unaumwa nini?
Huyu hapa.
Mtumishi wa Mungu, kifua Kimenibana, koo limenibana wakati nimerudi tu kutoka kwenye msiba.
Koo.
Nikawa nimeshikwa na kifua na kohoa kinanibana.
Koo mpaka ulivyokuwa hapo bado koo.
Nilikuwa hapo baba, ilikuwa nikiabudu nikisifu na banja kweli, kizito kinaniuma kweli.
Na koo linauma. Sasa hivi imeachia kabisa.
Linaniuma baba. Sasa hivi kimeachia kabisa. Kabisa baba.
Na hakuniambia kwa habari ya hilo tatizo.
Hapana.
Upako wa kinabii. Tayari hayo mateso hayatarudi tena kuanzia leo.
Tena.
Amen. Nyosha mikono yako juu, sema asante Yesu.
Amen.
Sema asante Roho Mtakatifu.
Asante Yesu. Asante Roho Mtakatifu.
Sema asante Roho Mtakatifu.
Asante Roho Mtakatifu.
Sema asante Roho Mtakatifu.
Asante Roho Mtakatifu.
Sema asante Roho Mtakatifu.
Asante Roho Mtakatifu.